So kiukweli kabisa hili ni jambo ambalo linafaa lichukuliwe na uzito sana ndani yetu ya nchi ya Tanzania ino, kwa sababu ni jambo ambalo limeongelewa na mmoja wa wanajeshi ambao ni mwanajeshi mkubwa sana ndani ya nchi ino ya Tanzania, na imethibitishwa wazi kabisa kwamba jina la mwanajeshi huyu ni John Charles Tesha, GS Tesha, ambapo inasemekana ama inaonyesha kabisa kwenye takwimu yake ambayo imechunguzwa ya kwamba yeye ni mtu kutoka ranka ya captain na intake number ni 58 2014, force number P.13353, ambapo hiyo ndio namba yake taslimu, ambapo taarifa zake alizozitoa ndio taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari nchini kote, ambapo ameangazia vitu vya msingi na vitu vya muhimu, ambapo mwanahabari yoyote yule ambaye anataka kufahamisha Watanzania ukweli hawezi akaepuka hizi habari, lakini kama ni mwanahabari wa mchongo basi lazima ataziepuka. Na kwa sababu ameongea takriban masaa mawili, nitasema masaa mawili kupungua dakika fulani, ambapo sisi tutachukua tu zile ambazo ni muhimu ambazo ameziongelelea hapa, ambazo zinaweza zikasababisha vitu ambavyo hapo mbeleni tutakuja tutasema kwamba yule captain alikuja akaongea hivi vitu, lakini sisi tukamdharau. Mwanzo tuanze na pale ambapo alisisitiza na kuanza kusema kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa deep state ndani ya nchi ya Tanzania, ama alikuwa anafundisha watazamaji wale wanaomtazama ya kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa deep state, ambapo deep state yeye mwenyewe alielezea ya kwamba inamaanisha ni kundi la watu wenye ushawishi mkubwa ndani ya serikali na wanafanya maamuzi bila kutii ama kufuatia ridhaa ya umma, yani wananchi, au uongozi wanaofanya viongozi walio madarakani kihalali. Ambapo akiendelea hapo akasema hao hao ambao ni wana ambao wanaitwa deep state ni watu ambao hushika madaraka hata baada ya wananchi kuchagua kiongozi kupitia kidemokrasia, serikali ndani ya serikali. Hiyo ndio jina ambalo aliwapa watu kama hawa, na hakusita wala hakuogopa, akamchagua akampoint mtu kama Jakaya Kikwete na kusema kwamba Kikwete ni moja ya mfano wa mtu ambaye yuko kwenye deep state, ambapo hao pamoja na wenzake ndio huwa wanafanya maamuzi na si yule ambaye ni rais ambaye amewekwa pale. Sio hivyo peke yake, ameelezea sifa za watu ambao ni deep state, ama zile sifa ambazo ukizisikia ama ukiziona ama ukiona zinafanyika, basi automatically utajua kwamba huyu ni deep state. Na kitu ambacho alikisema hapa ni ile ya kwamba alikuja hapa akasema kwamba kazi kwa siri, yani kazi zao ama vile vitu ambavyo hao wengi wanavifanya wanavifanyia siri siri, hata hawezi wananchi wakajua kwamba mtu fulani ndo amefanya. That's how deep state works in Tanzania ama all over the world. If you hear there's a certain country ambao iko na deep state, then get to know that the deep state works secretly, hazifanyi kazi hiyo hadharani. Akaongeza akasema kwamba huwajibika moja kwa moja kwa wananchi, yani hawawajibiki hawa deep state ni watu ambao hawawajibiki moja kwa moja kwa wananchi, hutumia vitisho ili kudhibiti hali pindi mambo yao yanapoanza kuchemka ama kujulikana na wananchi. Yani hudhibiti vitisho, hutumia vitisho ama jeshi la polisi ama jeshi la nchini, ili mradi kudhibiti hali endapo wananchi watakuwa wamegundua ule ambao ni ukweli halisi. Na akasema kwamba hufika mpaka wakati wakaongoza vyombo vya usalama pamoja na vyombo vya habari nchini endapo vitakuwa vinatangaza habari ambazo hao hawaridhii wananchi waweze kuzisikia. Kupinga au kumwondoa kiongozi, yani wana uwezo wa kumpinga au kumwondoa kiongozi ambaye amechaguliwa na wananchi nchini. Wako na huo uwezo wa kuconvince yule kiongozi ambaye amechaguliwa na wananchi kidemokrasia aweze kutoka pale madarakani. Na akasema kwamba dalili endapo nchi mwako ipo deep state, yani zile dalili ambazo ndani ya nchi yako kuna deep state. Maneno mengi ameongea, lakini tunachagua tu yale baadhi ambayo tumeatilia msisitizo zaidi. Maamuzi makubwa hufanyika nyuma ya pazia ambayo tumeongelea tayari. Sera muhimu hupangwa na watu wachache wasiochaguliwa na umma, yani zile ambavyo ama vile ambavyo ni vitu vya muhimu nchini, basi hupangwa na watu wachache kwenye mikutano yao ya siri, ambao watu hao hawajachaguliwa na wananchi pale nchini, ambazo hizo sera hizo hizo vile vile hazina manufaa yoyote wala maslahi yoyote kwa wananchi, na mara nyingi huwa zinawakandamiza wananchi wa ile nchi husika. Na wakiongezea kusema kwamba idara ya usalama zinakuwa na nguvu zaidi ya kawaida, ambapo hata zinafanya vitu ambavyo viko nje ya katiba ya ile nchi, lakini kamwe kabisa hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akawachukulia hatua kwa sababu ya kwamba wamepewa nguvu zaidi ya ile ambayo wanastahili wawe nayo idara za usalama hizi. Ukosefu wa uwajibikaji, hata endapo mtu ameiba pesa, mtu amefanya vile na vile, pesa zimeibiwa, poti zimeuzwa, yule mtu ambaye amefanya kitendo kama kile, ni ngumu sana yeye kuchukuliwa hatua kwenye ile nchi ambayo iko na deep state, kwa sababu sometime wengi wao huwa wametumwa na hino deep state ili wafanye vile, ili wajinufaishe wenyewe kwa wenyewe. Kampeni za habari za propaganda, yani endapo wanafanya kampeni zao juu ya magari ili kushawishi wananchi, basi za ukaga za propaganda na kuongea peke yake kwenye media pasi kufikia wananchi. Akaendelea hapa akasema kwamba yeye hatoogopa kamwe, ila heshima yake kwa wakubwa wake itabaki pale pale. Imani ya Tanzania imetegemea jeshi, ama imani ya Tanzania imebakia kwa jeshi lao. Na neno moja ambalo amelisema ambalo yeye mwenyewe pia ana wasiwasi nalo ni lile neno ambalo amesema kwamba yafanya hichi kitu ama yuongea hichi anachokiongea, lakini yajua wazi kabisa kwamba anakosea na sio sahihi yeye kuongea. Na akasema kwamba yeye haogopi, japo kwamba sheria na kanuni za ile kazi yake ya jeshi ambayo yafanya haimruhusu yeye kuja kwenye kamera na kuongea vitu ambavyo anaviongea hapa. Lakini kuna baadhi ya wananchi hapa kutoka nchi Tanzania hapa kwetu ambao wamekuja wakaeleza uchungu wao ama uzuri wao ama kukadhibishwa kwao na haya ambayo yameweza kuongelewa na huyu captain hapa, ambao mmoja amekuja anajiita Shadrack akapiga sema hapa, tulio pamoja na jeshi letu like hapa, tulio pamoja na hili jeshi letu, basi tu like hino video. Tunatarajia kupata Ibrahim Traore wa Tanzania. Mungu ibariki Tanzania, ilinde na ivushe salama tarehe 29 kwa maridhiano. Ikiwezekana uchaguzi uhairishwe mpaka tume huru ipatikane na uchaguzi uwe wa imani. Tulio pamoja na jeshi letu, tujuane kuanzia sasa Tanzania. Hayo ni maombi ya watakatifu na Watanzania kwa ujumla. Mungu ameanza kujibu maombi ya Watanzania. Aha. Wangapi tunaounga mkono jeshi lichukue nchi tujuane kwa like hapa. Hii ndiyo jeshi letu, hili ndio jeshi letu, yani jeshi la wananchi. Mungu akubariki sana mwanajeshi wetu mzalendo wa taifa letu. Jeshi chukua nchi Tanzania haraka tafadhali, mtakuwa mmeokoa nchi na jambo jema kabisa. Mwanajeshi wa kwanza kuiteka katiba iliyolala hailindwi tena. Hakika tuna wanajeshi wazalendo. Mungu atukuzwe duniani. Asante asante kuwasimamia Tanzania pamoja sana Tanzania. Baada ya Mungu ni jeshi ndiyo linategemewa ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Tanzania mpya inakuja muda si mrefu. Asante sana ndugu yangu kwa kulisema hili. Hakika Mungu anazidi kusikilia kioo letu. Aha. Nchi ya Tanzania inahitaji vijana kama wewe 10 wenye maono kama yako, jasiri, upendo na wenye kupenda haki. Asante Mungu kwa huyu mwanajeshi. So utaona hapa kwamba watu wengi wamedondoka kwenye hino video hapa na Kumsifia huyu mwanajeshi, na hata mmoja hakuna ambaye amejaribu kumpinga ama kumtusi ama kumwongelelea chochote cha ubaya huyu mwanajeshi, kwa sababu yale aliongea, ameongea mambo ambayo ni ya msingi, mambo ambayo ni ya maana, mambo ambayo yana nguvu, mambo ambayo kila mtu anapaswa ayasikilize na ayaweke kwa makini na ayasikize kwa mara ya pili ndio aweze kumwingia, aweze kumwelewa ni kitu gani ambacho anakiongelea Captain. Sasa wananchi, tumeona pia kuna baadhi ya wanajeshi wapo upande wa hao mafisadi uliowataja, wakitafuta namna ya wao kupanda cheo, hivyo watarubuniwa hao wala rushwa. Na nyie mliokula kiapo ya kulinda amani na nchi kupotezwa, naomba sana mkiamua jambo msisubiri ya kesho, iwe ya muda mfupi, maana nyie mlio na maoni safi hamtakiwi, tunawapenda mno. Hiyo jambo iwe ya haraka, isisubiri, nchi muichukue haraka sana. Asante Mungu kwa kutukumbuka Tanzania tena. Kupitia huyu captain naona sasa nchi itaenda kutulia. Hakika jina la Yesu, amin. So vitu vingi vimeweza kuongelelewa hapa na watu wengi wanaweza kumsifia huyu captain. Watu wengi sana wanasema kwamba Tanzania inaenda kugeuka na Tanzania mpya inakuja, Tanzania ambayo itakuwa inakuwa na kiongozi mpya, kiongozi mwanajeshi kama nchi zingine ambazo zina viongozi mwanajeshi, inaenda kuanza. Sasa langu mimi niko hapa, ambapo video ya pili usikose, ambapo nitarudi hapa nije nikuambie zile sifa za nchi ambazo zimekuwa governed ama zimekuwa ruled na watu ambao ni wanajeshi, ama ni kipi ambacho mwanajeshi ama wanajeshi wanapaswa wafanye ili mradi waweze kuchukua uongozi wa nchi. Ni vipi ambavyo nchi itafaidika ama itapata hasara endapo kiongozi atakuwa mwanajeshi. Usichelewe, nisubirie hapa hapa kwa KG Chipande, nitakufaharisha zote.